Andika pointi hii: kuwa mvumilivu katika jambo ulilolianzisha. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa una mategemeo makubwa katika lile jambo ulilolianzisha. Kuna vitu ambavyo umeanza kuviona katika biashara yako ambavyo hukuvitegemea. Sasa kitu ambacho ni cha msingi, inabidi uwe mvumilivu, kwa sababu wewe unaweza kuwa unategemea kwamba utaanza kuingiza faida, lakini unajikuta umeanza kuingiza hasara. Tambua kuwa katika biashara kuna changamoto nyingi, kuna vizuizi vingi, kuna vikwazo vingi. Kwa kuna wakati mwingine unaweza ukaanzisha biashara, biashara ikawa inaenda, mara ghafla ikakwama, ikashindwa kusogea mbele. Sasa watu wengi sana wanaanza kufikiria ni kwa namna gani wanaweza kaacha biashara hiyo. Lakini kwa mtu ambaye amejiandaa kibiashara, kwa mtu ambaye amekomaa kibiashara, anapoona kuwa amekwama, kitu anachokifikiria ni kujua, je, ni kitu gani kilichosababisha yeye akwame na afanye mambo gani ambayo yatasababisha aondoke katika huo mkwamo. Kwa kuna wakati mwingine unaweza ukaacha biashara, lakini kumbe hizo changamoto laiti ungezitatua, basi ungesogea kibiashara. Ndio maana watu wengi sana wanaanzisha biashara, lakini wanaofanikiwa kwenye biashara ni watu wachache, kwa sababu walikuwa ni wavumilivu. Na unapokuwa mvumilivu, inabidi uendelee kujifunza kujua ni kwa namna gani unaweza ukatatua zile changamoto ambazo unakutana nazo, ni kwa namna gani unaweza ukasogea mbele. Kwa hiyo inabidi ujifunze kila wakati, ujifunze kila muda. Na hiyo itakusaidia wewe ukomae kibiashara na uzidi kusonga mbele kila inapoitwa leo. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unakata tamaa ukikutana na hasara unafikiria kuacha biashara, basi wewe hautaweza kufanikiwa kwenye biashara, kwa sababu kwenye biashara kuna faida na hasara.